Kama ni mwanamke ambaye umeshafika kipindi cha kuzaa na umeshawahi kupata ujauzito, na katika kwenda clinic unaweza ukawa umeshafika mahali ukasikia watu wanapiga story kwamba mtoto wangu kitovu chake kimemzunguka, na mwisho wa siku unajikuta kwamba mtu anakuwa kwenye taharuki, unajiuliza mtoto kitovu kikimzunguka inakuwaje? Kitaalamu tunaita nuchal cord, ni kwamba kitovu kinaweza kumzunguka mtoto shingoni. Sababu moja kuu ambayo mara nyingi tunaweza kujikuta kwamba mtoto anazungukwa na kitovu ni utundu. Mtoto anapokuwa ni mdogo anakuwa ni mtundu kidogo, kwa hiyo anakuwa anazunguka sana. Kwa hiyo anapozunguka unajikuta kwamba kile anaweza kawa anazunguka katika mithili ya kusababisha kile kitovu kimzunguke. Lakini kingine ni kwamba kuna watoto ambao wao wanakuwa na vitovu virefu. Vitovu vinavyokuwa virefu sana, basi unajikuta kwamba kitovu kinaweza kumzunguka. Sasa kitu kikubwa cha kuzingatia ni kwamba vitovu hivi vinavyokuwa vinawazunguka watoto haina maana kwamba vinaweza vikawa vimewazunguka na vikasababisha vifo vya watoto ndani ya mfuko wa uzazi. Mara nyingi kinachotokea ni kwamba pale ambapo maji yanayokuwa yanamzunguka yule mtoto kama yamepungua kwa kiwango kikubwa na kile kitovu kinakuwa kinaegemewa na yule mtoto, basi hapo unaweza kujikuta kwamba mtoto anaweza akapata shida akiwa ndani ya mfuko wa uzazi. Ndio maana mara nyingi tunasema kwamba unapokuwa umeshajifungua, hebu uliza kitovu kile kilikuwa kimemzungukaje mtoto kama mtoto wako hujampata, kwa sababu unaweza kujikuta labda kulikuwa kuna shida nyingine yoyote. Ndio hapo unaweza kujikuta ukafikiri kwamba sababu ni kitovu, kumbe kulikuwa kuna shida nyingine iliyosababisha uweze kupoteza mwanao. Ila kikubwa cha msingi ni kwamba jinsi ambavyo tunaweza kuzalisha mtoto vizuri na bila kupata shida yoyote. Embu angalia hii video ili uweze kuona jinsi gani tunavyofanya. Kama ulivyoona hii video inaonyesha jinsi gani ambavyo kitovu kile tunakichukua na kukitoa, na mwisho wa siku mtoto anaweza kupita vizuri. Tukifanya hivyo inamaanisha mtoto anaweza akatoka vizuri na mwisho wa siku mtoto akawa kwenye afya njema. Kuna kipindi ambacho kitovu kinakuwa kimemzunguka mara nyingi mtoto na kidogo kimekuwa kimetight, kwa hiyo unashindwa kuivua kama tulivyokuwa tumeona kwenye hii video. Kwa hiyo kipindi kama hicho tunasema kwamba tunachukua mikasi na kuweza kukata kile kitovu. Tuna vibana vile vitovu na pia tunavikata. Pale pale tunapokuwa tumeshabana na kukata, tunatakiwa tumtoe mtoto mapema ili kuhakikisha kwamba hatuwezi kumkosa yule mtoto. Kwa sababu tukishatenganisha kile kitovu inamaanisha mtoto ameshaanza kujitegemea. Kwa ujumla anakuwa kama ameshaanza kuwa kama sisi binadamu wengine. Hivyo naamini mtakuwa mmenielewa kwa kiwango fulani, lakini kama hujanielewa vizuri basi endeleeni kuweka comment na maswali ili tuweze kuwaelimisha zaidi. Msisahau kuendelea kutufuatilia ili kuendelea kutusupport zaidi. Cheers.